Tũrathiĩ Kiambu, tũrathiĩ Kiambu. Never. Nĩtũthiĩ itwara Ndinja. Mĩgũnda ĩyo kũratuĩka ĩgayanĩtwo.
Gari tubebe baba yetu tumrudishe kwa nyumba. Tafuteni gari tumrudishe baba yetu kwa nyumba.
Waragĩrĩria teni baba nĩwe wĩna irio mwathani na githĩ tũramenya tũranyanyaswo nĩ arĩa mena hinya. Jehova twarĩrĩrie, twarĩrĩrie baba. Mũrũ wa maitũ nĩ maragire arĩa maitũ othe tũtigĩtwo nĩ mũrũ wa maitũ ũmwe na marorete kũmũraga. Marenda atĩa? Nĩkĩ marenda? Marorete kũraga arĩa angĩ matigĩtie. Mwathani marakomire. Jehova Ngai wa Ngai ciothe, tũkũrora kũ? Tũkũrora kũ? Mwathani nĩ matũragĩre arĩa maitũ othe matigĩirio menarora kũninwo. Mwathani kareke gũthiaga. Jehova tũgĩũke nĩgetha tũigue tha. Aba, aba,
Familia moja kuandamana nje ya koti ya Kikuyu wakitaka kupata haki yao kutokana na kijana wao ambaye aliweza kukamatwa na kuwasilishwa pale Kikuyu Law Court. Na inasemekana ya kwamba kijana huyu aliweza kukamatwa kwa sababu anapigania shamba lao ambalo mama yake mzazi anataka kuliuza. Na vile vile mama huyu aliweza kutoka katika hilo shamba akaenda kuishi katika sehemu nyingine ndiposa aweze kupata nafasi ya kuuza hili shamba, na ndiposa familia hii imeweza kushikana pamoja ili kukuja hapa kotini kuweza kutetea kijana wao ambaye amekuwa akipigania shamba hili. Vile vile familia imeweza kuteta na kusema ya kwamba kuna wale watu ambao wameweza kuingilia kati na kuchocha mzazi wa huyo kijana anayejulikana kama Mungai ya kwamba akapate kutoka katika hilo shamba ili waweze kuuziwa hilo shamba na kuweka biashara zao. Hapo hapo vijana watatu wameweza kukamatwa wakijifanya ya kwamba wao ni polisi na kumbe ni polisi bandia. Kwa habari zilizoko ni ya kwamba vijana hawa wamekuwa wakitumika kama polisi ili wakuje watishie hii familia, ndiposa familia hii ikapata kutoka kwenye hili shamba ili mama huyu aweze kuuza hili shamba.
Kile kibaba kinaenda kikicheka. Kibaba kinasuti kinaenda huko.
Mũgũnda karĩ mũgate, we nĩũrakanagwo ũrĩa wĩ njĩra-inĩ akaheo. Mũgũnda nĩ mũgate, we nĩũrakagĩrwo mũndũ wĩ njĩra-inĩ akaheo kĩndũ. Mũgũnda ti mũgate, mũgũnda ti mũgate. Mũgũnda ti mũgate, we nĩũrakanagĩrwo nginya mũndũ wĩ bara akaheo kĩndũ. Twarega.
Aratuganwo nĩguo mũgũnda athiĩ mabũrage mabũraga maiga atigire athiĩ mũgũnda ndakwendia.
Wanawatuni mama, wanamchukua mama, wanaenda kumficha mafichoni na baba, ndio wauze shamba. Wanataka kuuza shamba yetu. Unasikia tu wanasema ati mama ananyanyasa. Wamenyanyasa, baba ako karibu kukufa, baba ako karibu kukufa, ako vibaya, tupewa tumpeleke hosi. Wanatufukuzia nini?
Tena saa ile amekaa chini anakuja kumchuna namna hiyo.
Ati wamchukua ndio asiongee. Unaona dada yangu anamshuna hivi akiamuka.
Na rekondi-inĩ
Ena kĩrumi igũrũ ona no age gĩa thĩ no kĩ igũrũ no kĩrumi. Mũciari no mũciari ona angĩaga hinya kana arakua.
Atĩrĩrĩ, DMK, baba ndakĩrehwo tũmũtware thibitarĩ ona ithuĩ akĩrĩ baba witũ, nĩ baba witũ, twĩna kĩhoto gitũ ona ithuĩ twĩna kĩhoto gitũ tondũ moetwo nĩ andũ magatũmwo kwao nĩgetha moke mendie mũgũnda.
Ona ithuĩ twĩna kĩhoto gwake, twĩna kĩhoto gĩake tondũ nĩ Mendia mũgũnda tũgatigũrĩrwo twakua mwakua mwe.
Nĩ makahĩngĩca mami atũraga magĩakwa ĩtuĩke nĩwe mũnene.
Na tukufe Na kĩrĩa gĩtũraga kĩragwo atĩ watuue na kĩrĩa gĩtũraga kĩragwo atĩ mũtumia matingĩtigithania na mũthuri, atigaga gũtigithania na mũthuri nĩguo amũrage.
Tukikufe mmoja aikarĩire guka takĩ amarutire gwake mwega, arutire guka gwake mwega.
Amũrage nĩguo etwo nĩ mũthuri na mũtumia, nĩguo gũtuĩke nĩ mũthuri na mũtumia akĩmũrage.
Tupeleke baba yetu sisi hatuna shida.
Miaka ya mũgũnda nyũrange ta mũgate. Na tũtirĩ na mbia cia kũhakana.
Mũciari witũ baba yetu, baba yetu na haki yetu itendeke.
Tũtirĩ na andũ ũngĩ tũrenda tũnengerwo mũciari witũ. Athiĩ agakuĩra moko-inĩ na mũgũnda ũcio ũgaĩtwo ũcokio taitũ ya baba. Gũtirĩ mũgũnda wa kũgũra, ũcio nĩ wa gũtigĩrwo.
Wanakuja wanaiba wazazi, wanaenda kwa brainwash ati wakuja wauze saba, wanasumbuliwa na watoto. Na baba wamekaa zaidi ya miaka 70 peke yake. Mwaka 70, sasa ako na miaka 100 na anachukuliwa.
Hũra thimũ na hũre mũno na ndũkahũre ya thĩ, ũhũre ya igũrũ tondũ ya thĩ gũtirĩ handũ ĩngĩgũteithia. Hũra thimũ na ũhũre ya igũrũ.
Na tũtiratiga baba.
Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma.
Karatemanwo haha.
Ndĩkaroragĩrwo haha ũmũthĩ mũcari ũcio angĩcoka athiĩ korokoro korwo tũtirathiĩ na mũciari witũ.
Ona ithuĩ twĩna thaburia tũngĩhota kũmũrugĩra okorwo no kũruga. Mimi anashinda akisema na nilikuwa
Na nĩkĩo kwĩragwo mbure mũtumia ũcio ena mbia ciothe no thĩinĩ wake gũtirĩ kĩndũ.
anakuwa
Kwĩna mbia
Baba, mama yetu na baba yetu wamechukuliwa na watu wakapelekwa na huko kwa dada, wakuja wauze mali yetu, wanasema ati tunanyanyasa wazazi, tunasema
Na ure wako ũmenye guka nĩ ahithwo.
Nĩ mamũhithe
Tũroragana haha mũtikũmũtwara kũu mũkamũrage.
Ngai ndĩgũthiĩ, Ngai ndĩgũthiĩ, Jehova. Hiyo hii watu wamebrainwash baba, ndio wanao wanamficha baba, wanamchanganya mama achukue kete ya baba, mnaenda kwa nini? Kama mama angekuwa mzuri, baba angekuwa mzuri kama yeye. Baba anamnyanyasa na kuwa mzuri.
Oh, guka ngari-inĩ ĩno.
Hapa afadhali hivyo umejileta.
Si nimekuja?
Afadhali hivyo umejileta.
Si mimi mwenyewe nimejileta.
Sawa, nyamazeni, nyamazeni.
Mami, wacha drama. Wacha drama tafadhali.
Kirai, kirai, reke tuteithio.
Nimekuja kwa vita. Nimekuja kusikia malilio ya mwananchi. Na mimi niko hapa kusimamia mwananchi. Basi.
Lazima nisaidie. Nilikuwa nataka kuandika. Haya. Haya. Wacha kujifanya wewe. Kama nimekuja tuongee, wacha maneno mingi.
Hatuna maneno, ndio tumelalamika, ndio ukuje.
Haya. Tufanye hivi. Hapa tufanye namna hii. Twende polepole, tutoke hapa, twende kwa ofisi hapa. Mimi ndio DO ya Kikuyu. Si ndio?
Na tukienda baba yetu ataenda.
Twende, ngoja. Hata ikiwa ataenda namna gani? Anaenda wapi?
Kwa nyumba.
Unajua sasa, haya. Shida ni nini?
Baba yetu
Ngoja. Nataka mtu mmoja. Usikize.
Harĩa ndĩna mang'ũrĩka tondũ niĩ no njũrage mũndũ.
Nataka ule anasema huyo ni baba yake aongee. Mtu mmoja. Haya.
Baba yetu James Njenga Thuo.
Anaitwa nani? James.
Njenga Thuo.
Unajua hapa tunaweza gongwa na watu. Ndio maana yake unasikia nataka tutoke hapa.
Asa John
Ingekuwa better. Tukienda hapa.
Gari itaenda mkubwa, gari itaenda.
Eh?
Gari itaenda.
Nĩ gũthiĩ
Gari
Haya.
tũtakũmenya.
itaenda. Ah, tutajua.
Haya.
Hiyo ni
Na sasa nataka kuanza
115.
115 years.
Yes.
Haya. Shida ni gani na Njenga?
Shida na Njenga mama kutoka 2014 tuko na shida Wangige kwa samba.
Since 2014. Nyinyi watu wa wapi?
Sisi ni watu Wangige shopping center hapo kwa toto.
Kabete Wangige.
We.
Oh, sawa. Sawa, sawa, sawa. Mama hakiukaga. Mathekwa.
Ehe.
Ambapo Wangige hapo shopping center.
Wangige wapi?
Karibu na Taris.
Ehe.
Mahali kuna hoteli inaitwa Thai Chicken.
Tais.
Chicken.
Ehe.
Shida ilianza tarehe 2014
Mhm.
ya saba.
Ehe.
Sababu mama alikuwa na akona timu yake ambapo hatujui mahali wanatoka.
Mama na anaitwa nani?
Neri Wanjiru Njenga. Neri Wanjiru Njenga.
Neli. Ehe.
Ako na timu yake, anakujaga naye ambayo ni wazee wa sita.
Kumuhenia mama
Mnawajua hao wazee sita?
Wale unknown. Sisi hatuwajui, wanakujaga wanaingia kwa mama, alafu wanatoka, mama naenda kama wiki tatu, alafu anarudi.
Na nĩmokaga gũthiretenia andũ.
Huyu mama ni mama, ndio mama mzazi wenu.
Ni mama mzazi ya watoto 12.
Aya, ako na miaka ngapi?
87.
Mhm.
Twari
Hiyo group inamdanganya nini?
Hiyo group.
Auze
Hebu kwanza nielezee ndio aeleweke.
Eh? Ehe.
Wakati hiyo shida ilianza,
Mimi nataka kusikia kwa mtu mmoja. Sasa wewe ni nani kwanza?
ambokire
Wewe ni nani?
Mimi mtoto wao.
Sasa kama wewe ni mtoto, you are a grandchild. Mimi I want to hear from the siblings wenyewe.
Sawa, ongea.
Eh.
ongera
Ehe.
Sasa vile shida ilianza, ni hiyo watu walianza kuingia kwa boma ya mamangu, wanajifanya ati ni kanisa,
Mhm.
ambapo walikuwa wanakuja wanasija na wanasika nyama na wanaenda.
Wanazika si kwa mchanga mbuzi. Anazikanga mbuzi.
Kanisa ina gani?
Sisi hatujui hiyo kanisa, lakini wanakuja kikanisa.
Wanachinjanga, wanazika mbuzi. Sio kuchinja, kufinya.
Kufinya inakufa, wanaishika tu ikiwa
Kufinya inakufa,
Wewe ni nani kwa hiyo?
Mimi nakaanga Mimi nakaanga huko.
Huyu anakaa na mama na baba.
Huyu bwana yake ameshikwa. Nikiwa harahara
Wewe peleka pombe yako mbali. Toa, toka hapa. Toka hapa. Toka, peleka pombe zako huko mbali.
Ambapo ndio hii mambo ya hii kanisa ilienda instead, mama tukaagi kwa mama, mama akatuita sisi wasichana.
Wajikania.
Yes, lazima niseme sababu alikuwa anataka kufuga baba. Wacha tuongee mambo ya ukweli.
Wakifinya hiyo mbuzi ikikufa wanafanya nini?
Wanaizika.
Ikiwa hai.
Kama imefinywa imekufa, wanachimba, wanazika na wanaweka
Wanapanda ile madizi.
Sijui maana yake. Sijui nini.
Mmesema pamoja na mgomba wa ndizi. Ehe. Haya.
Ilifika wakati
Ehe. Sasa shida imetokea wapi?
Shida
Si, kila mtu ako na uhuru wa kufanya dini ile anaona ina
hatuna shida na hatuna shida na yeye. Hata hatujamuuliza kutoka 2014 na sisi ni watoto yake na tunamsikiza sawa sawa.
Oh, hamna shida. Sawa.
Lakini kuna wakati ilifika akatuita sisi wasichana yote, akaanza kutupea stori ya baba. Hebu wapi dada yangu mkubwa? Ndio tulikuwa sisi wote wasichana nane. Hebu ongea, tuliambiwa nini na mama wakati tulifika kwake?
Wewe ndio unaongea ongea.
Wakati tulifika mama akasema nimemuita sababu baba analala na mbwa.
Simamieni hapo. Ati?
Analala na mbwa.
How?
Anatuambia baba analala na mbwa.
Tulishindwa ni
Tukashindwa. Sasa sisi hatutaki kumdhuru ni mama.
No, fafanua. Kulala na mbwa ni kumaanisha nini?
Anafanya gono.
Anatogoza mbwa.
Anafanya gono na mbwa.
Nani analala na mbwa?
Baba Na ni mama anatuita sisi wasichana anatuambia.
Baba yangu. Na ni mama
Unaona? Sasa vile tulisema, tulikaa sisi wote chini. Tukasema mama, kama ni hivyo baba amekosea. Kitu tutafanya, mtaenda kupimwa nyinyi wote. Tulichagua mmoja ni huyu.
Mimi nilimpeleka baba yangu kwa hospitali. Tukaambiwa hakuna kitu kama hiyo.
Amefanya.
Nilienda hapa kwa OTC, hiyo hospitali iko kwa OTC hapo juu, ndio tulimpeleka mimi mwenyewe.
Hii ilikuwa mwaka gani ama ilikuwa lini?
Hiyo ni mwaka 2014.
Okay.
Naona sasa sisi tukakanyangi kama tukujua ati kuna shida ile inafanya baba afanyiwe hivyo. Alafu next time mama akaanza kuthreat baba, anamwambia unajua kuna koti ya mbwa utafungwa. Tukienda huko ni furugu furugu furugu. Baba ndio huyo amejengewa kanyumba hapo kando,
Ati thingira.
Ati ni thingira, ati yeye ni mzee ya thingira, anakaa hapo. Baadaye tumekaa Uliza.
Nataka kuuliza. Mulifikaje hapa kotini? Yaani hiyo mambo yote si ya kinyumbani. Mulienda kwa chief, mulienda kwa assistant chief.
Hata kwa mabradha ya baba na mmoja ndio huyo ako na kiremba hapo. Wapi ule ndugu yake baba?
Ndio nauliza, wakati maneno ilianzia, mulienda pale nyumbani mkaketi kama boma ama kama familia?
Hata wazee wa nyumba kumi wanajua.
Hata wazee wa nyumba kumi wanajua hiyo maneno.
Area chief anajua.
Yes.
So area chief anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Faith.
Faith nani?
Hatujui jina ingine.
Chief ya wapi?
Ya Wangige.
Na wazee wa nyumba kumi bado.
Sasa
Sasa
malalamishi yenu ni nini?
Yeah, sasa
Malalamishi yetu ni baba.
Tangu January 7, January
No, nimeuliza nyinyi hamjanijibu. Nimeuliza sasa iliendaje kama mliongelelea kule nyumbani? Ilifikaje mkakuja hapa kotini?
Tangu January 7 mimi nakuanga hapo. Watu walikuja wakabeba mama na lori na vitu zao zote na mzee na dada wetu mkubwa wakaenda.
January 7 ya mwaka gani?
Hii January 7 wakaenda, hatujui walienda wapi.
Walibeba nani?
Baba, mama na dada mkubwa, na wao watu walikuja na wao wakaenda na kila kitu ya nyumba hadi tank na mabati ingine ilikuwa huku ya kuku, zile vitu mzee mzee.
And mmesema the first
January.
No, Achana, mmesema first daughter.
7th January. Yeah.
First daughter anaitwa nani?
Grace.
Grace.
Nduta Njenga.
Walibeba na hao watu.
So walibeba kila kitu ya boma.
Kila kitu.
Kila kitu.
Baba aliachiwa nani?
Walienda na yeye, walienda wote.
Hata baba alienda.
Walienda wote.
Yaani baba na mama
na dada mkubwa Walichukuliwa na watu wakaenda.
walienda.
Tukaenda kuripoti King'ero police station, ndio tukaambiwa hao ni wazazi wanafaa kukaa wapi? Pamoja. Endeni mtafute kwenye wazazi wenu juu mko na haki hata ya kujua wazazi wenu kwenye wako. Tukafuatanisha na hiyo mambo tukapata wako Limuru mahali kunaitwa Mutarakwa, na hapo juu namba za lori ndio zilitupeleka huko. Kwenda huko tukaambiwa huko kitu ni hatari sana, huwezi ingia huko kwenye wako Ndio, Na ni kanisa.
Na wanaishi kwa kanisa.
Tukaambiwa tupelekwe na polisi wa ofisa wa huko Mutarakwa. Kuenda mama alinua mikono hivi, hajui watoto, ana watoto yeye.
Alisema hajazana.
Na waache kumsumbua yeye, hajawahi zaa na wako sawa.
Hiyo kanisa haina jina?
Haina. Tuliambiwa na watu wa huko tu kisirani huko hakuingi wangu mjue, kwani nyinyi ni watu gani? Juu grupu yenye iko hapo ni wa hivyo.
Lakini hiyo mama moja ako na muhuri hapa. Hapa kwa
Ameandikwa hapa kwa nyama.
Na wakasema msiwahi kuja huku tena venye tulienda na polisi.
Imeandikwaje?
Hatujui nimeandikwa jina ya
Lakini ni kanisa, ni mambo na kanisa.
kama jina ina.
Aha. Haya, sasa hii maneno si tunafaa tuongelelee tukiwa mahali tunaelewana.
Ndio baadaye Ndio.
Kwa sababu we need to take information comprehensively. Eh? So tunaomba tuchague watu kadhaa wa familia tuende nao watu wengine, kila mtu ajipatie shughuli, because najua hii si familia, si saa zingine si vizuri mambo ya familia kuanikana. Sasa mahali imefika, nimeona sasa imeanza kuwa very confidential. Sasa naomba wale hawahusiki waondoke, tubaki na familia.
Mama, mimi ni bibi ya mwenye ameshikwa.
Tafadhali, tafadhali.
Mama ako huku.
Sasa imekuwa very confidential.
Sasa wanasema eti tuna watoto wametoka
Ndio nataka sasa kwanza niseme
Tunataka tuingie kotini.
Lakini wanataka kutoka.
Kutoka na nani?
Unajua nyinyi hamjui. Mzee nini imefanyika na mzee?
Mzee alichukuliwa na watu.
Mzee hata alikuwa anatoka, alikuwa hapa nje, nyinyi mnapiga nduru, hata hayuko mambo naishi na kotini huko.
Hapana, tunaenda na yeye.
Ngoja kidogo. Mzee hata ameachiliwa kwa hapa kwa taksi nje hapo. Sasa nyinyi mnapiga nduru kama hajafungi.
Na
Bana, sina kupiga mzee shoku bana. Hao ndio watu waliokuwa wamekuwa wakikuja. Wanasema ati ni ofisa na hakuna hawana chochote. Ati wanasema ni afisa.
Wewe.
Kwa nini video nawachukua kwa sababu ya security yetu. That's why I'm here. Lakini sema ni maafisa. From which police station? Eh? Kirai.
Wanaweza kutumaliza.
Weka pingu. Piga, piga brother.
Guka witũ, guka witũ, guka, rora harĩa guka.
Sawa, muhorerie. Guka ndukambe kwehera haha. Ndagũthaitha.